J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Naitwa Jackson Kipondia Msukuma, mshabiki wa Yanga. Nipo hapa kwa ajili ya wanayanga wote. Sisi kundi bado liko fair kwa kila timu, na Yanga ina nafasi, ina pointi 2. Tunamsubiria Medeama aje hapa kwa Mkapa, tunamkanda hapo, tunafikisha pointi 5. Akija yule mwana Algeria yule, tunamkanda, tunafikisha pointi 8. Tayari makundi tumeshavuka. Tukienda Misri tunaenda kukomaa na Al Ahly, tunapata na pointi 1. Sisi tumeshavuka. Kundi liko kwa fair kwa kila timu. Ila sasa wenzetu hawa makolo hawa, makorokoro hawa, leo shughuli yake ni pevu, kwa sababu Wydad juzi alicheza mechi yake ya ligi. Umeona, alicheza mechi yake ya ligi. Wale msemaji wa Simba, wachezaji, viongozi wote waliwaruhusu njoni muangalie ile mechi. Kweli walienda kuangalia mechi ile. Mbunge aliyekuwa anaipiga Wydad wenyewe tu walichanganyikiwa. Mohamed Ali mwenyewe kapiga simu akasema, jamani, tumeiona mechi sisi wenyewe imetuchanganya. Ila leo mimi nakwambia chini sana 3, ila zinazotakiwa 5. Kawaida kabisa 5 zipo live bila chenga. Leo
Nani anakufa sasa, Wydad ama Simba?
Simba hakuna Wydad, Simba nakufa 5. Ila chini yake anaweza kufa 3. Hiyo ni chini. Ila kawaida kabisa, kawaida bila huruma 5, kwa sababu Wydad kwanza hana point. Hana point yoyote. Anapiga hesabu. Wale Wydad wameshazoea kuchukua ubingwa, sio kama hao wenzetu. Wenzetu wameshazoea lobo lobo lobo. Sio siku zote wameiunganisha ndio iwe kilo, si mpaka lini? Lakini leo Wydad kwanza sasa hivi anapiga hesabu za ubingwa. Sasa ameshapiga hesabu zake kwamba nikimkanda Simba nafikisha 3. Nikirudi naye pale kwa Mkapa nakuja anamkanda nafikisha 6. Sasa hao wengine sasa naanza kuwakanda, tayari Wydad anavuka. Kwa hiyo hakuna kumzuia. Mimi sikuficha, hao wana Simba wote wanaokaa hapo waangalie leo wanapoenda kuangalia. Kama mimi nilikuwa nawaomba, yawezekana wasiende hata kuangalia kwenye TV, wakae tu kwa sababu 5 zinawahusu. 5 ziko vile vile. Wydad ana hasira sana.
Watu wanasema mashabiki wa Young Africans mnajitetea kwamba mwamuzi amewaua katika mchezo wa jana.
Hilo ni kawaida. Goli la wazi kabisa Kibabage, nakwambia yule Kibabage kwa sababu ni mzawa tu, kwa sababu tunamchukulia mzawa. Ila angekuwa mtu wa nje, yule mchezaji ni hatari sana. Jana alinikosha kwa sana mimi. Jana amecheza mpira mwingi sana yule dogo. Halafu anakimbia. Yaani ile goli halali kabisa, hata wewe mwenyewe kama una simu yako angalia wewe mwenyewe. Mwamuzi mwenyewe aliyoko atakaa ataangalia, atajua kabisa kwamba watu nimewaua. Ile ni goli kabisa moja kwa moja. Kwa sababu mimi kuanzia jana nilikuwa najua kabisa 2-1 zilikuwa zimetoka vile vile zinavyotakiwa. Kuna mganga mwingine alikuwa yuko Morogoro, Matombo. Niliwasikia kipindi kile wanazungumzia yule live ile ya saa 10 ile. Akapiga simu akasema, bana, mechi nimeiona Yanga kashinda 2-1. Ni kweli kabisa, iko vile vile kabisa kabisa. Mimi mwenyewe nimesikia kabisa mwenyewe moja kwa moja. Yule katuua mwenyewe, ile goli letu kaliweka mfukoni. Ila sawa, si haba. Wale sisi tuna nafasi, kila timu ina nafasi. Ila kwa Mkapa nakwambia hapa hachomoki yule. Yaani waliyebakia hizo mechi mbili, pointi 6 zote nachukua. Pointi 8 mimi zinanipeleka. Makundi mimi na robo mimi naenda. Sasa wenzetu wameshazoea kila siku robo. Ili mwaka huu si wataenda wapi? Kwa sababu wakiishia robo wamefeli. Wakiishia makundi wamefeli. Ila mimi wakati mwingine naweza nikasema Alejandro, kwa sababu mimi makundi kwanza ilikuwa ndio malengo yangu. Kuingia tu makundi yalikuwa malengo yangu. Zile ni kwenda robo kama bonus. Kwa Yanga ile bonus wala viongozi wachezaji hatukadai sisi. Sisi tuko fair. Kwa hiyo sasa hivi tumewachia relax kabisa. Wacheza wanavyojua wenyewe, wala hawabuguziwi kwa sababu sisi tumeshamaliza. Ila mwakani sasa Hapo ndio tutaanza kuweka malengo sasa. Tuliingia makundi. Sasa hivi ni robo, robo, nusu, nusu finali. Ila sasa hivi wala mimi siwadai chochote. Ila makundi robo naingia. Shaka hakuna. Wenzetu biashara imeshaisha. Inaishia leo. Kwa sababu leo wakipigwa tano unafikiri tena kuna nini? Wakikungutwa leo tano, wewe wapige hesabu zao watavuka kweli? Watabakiza mechi ngapi? Mbili eh? Mbili tatu. Sasa jiulize watavuka?
Sawa, kiwango cha Zouzoua Pacome Profesa, namna ambavyo umekitazama wewe, ingekuwa kama kwenye thamani ya pesa ni sasa kama na shilingi ngapi hivi za Kitanzania?
Huyo mtu bana hela yake bana. Kwanza mimi sikufichi baba. Angalieni magari kwanza. Mimi sikufichi mpaka dakika hii, mpaka dakika hii. Kuna ofa kutoka Chelsea. Wakanazungumza hilo siku zote kuna wengine wako hapa wanakuambia unaumwa wewe. Wewe chizi sawa. Ila yule mtu sio kuchezea hapa. Yule sisi yule tumempata kama unajua engineer anapenda sana kukaa na wachezaji. Na sio hapo tu. Sasa niwaambie usajili wa dirisha dogo. Dirisha dogo hatuwezi sana kufanya vurugu. Ila dirisha kubwa tunaanza kufanya vurugu Man City. Kuna jamaa anaitwa Haaland. Tutamshusha hapa. Ila kuna watu wengine watachanganyikiwa wanasema sasa hivi sisi watu yani na vurugu tunakuja kuifanya. Sio masiala. Umeona? Sasa usajili wa dirisha dogo hatufanyi sana vurugu, tutawachia kama hivyo. Ila sasa hivi ndugu zangu, shaka hakuna. Wana Yanga wakae wa relax kabisa, wasiwe na pressure kwa sababu timu yao imeshatimiza malengo tuliye viongozi waliyeweka. Ila sasa hivi tunaachia fwea, wachezaji wetu hawana shida. Robo tutaweza tukaingia. Tusipoingia sawa tu hamna shida. Ila wenzetu wakiishia robo wameferi. Wakiishia makundi wameferi kabisa, kwa sababu malengo yao nusu. Mimi ninaanza kukwambia kabisa hapa kwa watu tulioko hapa, nikianza kuuliza hapa tulioko hapa, watu kwenye mashindano yote, watu wangapi walioiona Simba inacheza nusu tu mashindano yoyote, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, waliokuwa hapa wangapi walioiona Simba inacheza nusu tu mashindano hayo? Jibu litakuja hakuna hata mmoja. Sasa timu hiyo ya nini? Timu kama hiyo ya nini? Lakini hapa sasa hivi ukimuuliza kama mtoto kama yule aliyesimama tu yule, muulize Yanga uliona imecheza fainali, atakwambia nimeiona. Yanga inacheza fainali kombe gani la shirikisho. Sasa wenzetu hata la shirikisho hakuna. Walijaribu kwenda Sauzi wakaenda kuwasha moto, sio alikuwa na baridi, sio alikuwa anafanyaje, mimi sio alikuwa na njaa, mimi sikuelewa.
Watani wenu wanasema kwamba nyie mlifika fainali kwenye kombe la Luza, huku shughuli za klabu bingwa nyie hamziwezi nyie.
Kombe la Luza mpaka dakika hii wenyewe hawajawahi kufika hata hapa hata nusu, yani kila siku wanahangaika kufika pale. Sasa kama kombe la Luza kule Sauzi walienda kuwasha moto wa nini? Walikuwa na njaa au walikuwa na nini? Walipe majibu, kwa sababu walienda Sauzi, kwani hawakutolewa na Ulando kule Sauzi? Mwandishi wa habari wewe mwenyewe uliona Ulando kule kuwachezesha kwata mpaka wakawasha moto, walikuwa na njaa. Si lilikuwa kombe gani? Lilikuwa kombe gani? Si la shirikisho lile. Sasa kama lilikuwa la Luza, kwa nini wasiseme lilo la Luza sisi hatuchezi? Kwa nini walienda kucheza mpaka wakaanza kuloga na wakachanganyikiwa, wakashindwa tu kuloga kote wakashindwa. Sasa unazungumza kitu gani? Kule ukizungumza maneno kama hayo wewe umeshindwa. Mwenzio aliyeweza ameweza, tunampa maua yake kwamba huyu aliweza. Mpaka leo wako analilia nafasi. Ukimwangalia kama kijana huyu hajawahi kuiona Simba inacheza nusu mashindano yoyote. Huyu hapa tangia atoke kwenye suruali ya baba yake.
Sawa sawa, zungumza na wadau na kutazama hivi sasa na Yanga yako unawaambia nini?
Mimi nawashukuru sana wadau wote, tunawaombeni. Sisi wana Yanga tuko fair, tumeshatimiza kwenye makundi, shaka hakuna. Ila tukiingia robo, ila ni bonus. Shaka hakuna. Ila wenzetu biashara inaishia leo. Biashara yao leo ndugu zanguni kuna tano. Yule kwanza niwaambie kabisa kuna mganga yuko Morogoro, yeye alitoa kabisa taarifa zake kwamba kwanzia kwamba Simba kila ninapoangalia yule mganga akichekesha naona kuna mbili za Wydad zimesimama tu hivi. Akipiga zile kanyanga naona mbili tu.
Ila tofauti na hapo, mwandishi, kuna 5.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.